Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 4, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Rigobert, askofu. Rigobert alizaliwa karne ya 6 nchini Ufaransa. Alijiunga na shirika la Wabenediktini na baadaye aliteuliwa kuwa abate wa monasteri moja huko Ufaransa. Kutokana na uongozi wake bora na uchaji, aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Reims, Ufaransa. Aliingia matatani na msimamizi wa ikulu ya mfalme wa Ufaransa aliyeitwa Karoli Marteli. Alimsumbua, akamtesa na hata kumpeleka uhamishoni. Karoli alimchukia Askofu Rigobert na kumfanyia vitimbi hivyo kwa madai kuwa Rigobert aliingilia mambo ya utawala wa siasa na hivyo kukosa msimamo wa kiimani, jambo lililomfanya akose sifa ya kuendelea kuongoza jimbo hilo. Mamlaka yake ya kiaskofu alipewa Askofu Milo aliyekuwa anaongoza jimbo la Trier nchini Ujerumani. Punde si punde, Askofu Milo na Askofu Rigobert walizungumza na kupatana, na hivyo Askofu Rigobert alirudi na kuishi kwenye nyumba yake karibu na Reims. Alitumia muda huo kusali, kuliombea kanisa na watawala wa kisiasa, akivumilia kwa unyenyekevu matusi na mabezo ya watu bila kuwa na chuki yoyote moyoni. Alitokeza hadharani mara chache wakati aliposali baada ya misa katika kanisa lake kuu la zamani, pale alipoombwa na Askofu Milo kuendesha ibada ya misa. Mtakatifu Rigobert aliaga dunia mwaka 750. Tafakari. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mtakatifu Rigobert askofu, utuombee. Jina langu ni Faustini Madirisha. Tumsifu Yesu Kristu.